Kama ilivyo katika Sahihain kwamba mwanadamu siku anapotolewa nafsi yake, kama mtu mwema, Mwenyezi Mungu anawaleta malaika wema kutoka peponi wakiambatana na kipande cha sanda inayotoka peponi, sanda yenye manukato mazuri zaidi. Israeli akiwa anahangaika kuivuta ile roho, wale mabwana wamekaa pembeni na kitambaa chao kinachonukia. Ile nafsi ikishatolewa tu katika moyo wako, katika mwili wako, inapokewa na malaika wale katika ile sanda yenye manukato. Sawa sawa, eh? Alafu inapaishwa kutoka uwingu wa moja mpaka uwingu mwingine mpaka kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu yeye ndo anatoa agizo, ij'aluha fi iliyin, iwekeni katika wale watu wangu wacha Mungu wema, watu wema, mwekeni huyu katika kundi la watu wema. Kwa hiyo unapofukiwa pale, mchanga unaporudishiwa vizuri, wakija hawa watu, nafsi yako inarudishwa ikiwa tayari imegongwa muhuri wa watu wema. Kwa hiyo wakiwa wanakuuliza hawa malaika wawili, wanajua wanaongea na mtu mwema. Sawa sawa, eh? Na hali ni hiyo hiyo ukiwa ni mtu muovu, Mwenyezi Mungu atulinde. Ikiwa nafsi inatolewa, Mwenyezi Mungu anawatoa malaika wa adhabu kutoka motoni, wanakuja na kipande cha sanda yenye harufu mbaya, wanafika katika eneo lile la kutolewa nafsi yako, wamekaa wanaisubiri nafsi yako. Ikishatolewa tu inawekwa kwenye kile kitambaa, malaika hao wanaipeleka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kila wingu unaopita, kwa sababu kile kitambaa kinatoa harufu, malaika hao watakuwa wanaambiana, mtu gani huyu amechafua hali ya hewa hapa? Kila wingu unaopita wanasema, bwana, huyu ni yule mtu fulani alikuwa anafanya mabaya kule duniani. Wanakulaani wewe. Kwa hiyo unalaaniwa wingu wa kwanza, wingu wa pili, mpaka mwisho. Kisha Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, ij'aluha fi sijin, mwekeni huyu katika wale watakaoingia katika moto, katika waja waovu. Kwa hiyo wakija malaika wawili, nafsi yako inaporudishwa pale, tayari umeshagongwa wewe muhuri katika watu wa motoni. Kwa hiyo wanapokuuliza wanakuwa wanajua kwamba wewe ni katika watu wa peponi au ni katika watu wa motoni. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwambia, Mtume anatufundisha muombe Mwenyezi Mungu akunusuru na adhabu ya kabri, kwa sababu pale ile ni jahannama ndogo ile. Ile inaweza ikawa kaburi ni transit ya peponi au ni transit ya motoni. Pale ulipo kama ni transit ya motoni, unaanza kuonja lile joto la moto pale kaburini, na kama ni transit ya peponi, unaanza kuona na kuonja ladha za pepo ukiwa pale kaburini. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, muombe Mwenyezi Mungu pia katika swala yako akunusuru na adhabu ya kabri, kwa maana akunusuru na kufanya matendo yatakayofanya ustahiki kuadhibiwa adhabu ya kabri. Ndio maana ya Mtume.